Ondoa kila kizuizi, ondoa kila kizuizi katika jina la Yesu. Ropo kosata zapra manda rabobosa ropo kosiketeniza. Tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu. Rapapapapapa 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 rakatakataba ropo koshahada labrakohiramanda lande shahada. Chochote kilichoinuka kwa ajili ya kuzuia vile vitu ambavyo Mungu anaachilia mahali hapa kwa ajili ya watu, napitisha damu ya Yesu, naachilia moto ulao, naachilia moto ulao, utakalo lifanyike mahali hapa kama mbinguni. Ropo kosekete rapramanda, kinachozuia mapenzi ya Mungu kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu nalipua kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Naondoa kila kizuizi, kila nguvu za giza ninazisambaratisha kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Ninasafisha anga, ninasafisha anga. Rapapapapa rapapapapa rakatakataba ropo koshahada laprakasahada roposha laprakasata. Roho Bwana jaa mahali hapa. Ninaondoa kila nguvu ya giza, ninaondoa kila mapepo yanayojipenyeza kwa siri kwa ajili ya kufunga fahamu, kutokupokea neno la kweli. Ninapitisha damu, ninapitisha damu, ninapitisha damu. Rapapapa ropokosata laprakoshahada ropokoriamanda ramanda robobosa leprekesete. Safisha anga lako, safisha anga rapapapapapapa, ili usipishane na kile Mungu alichokiandaa kwa ajili yako. Roposa rapokoshata labrakasata ramando ropokoriamanda. Takasa, takasa anga lako, takasa, takasa, takasa. Maandalizi ya moyo ni ya kwako, jawabu linatoka kwa Bwana. Lazima kuna maandalizi uyaweke, lazima kuna maandalizi tuyafanye, ili tusikie sauti ya kweli ya Mungu, ili tusikie sauti ya kweli ya Mungu. Natakasa masikio, natakasa masikio, natakasa fahamu, natakasa masikio, natakasa fahamu, natakasa macho, natakasa fahamu. Rapapapa rapramoko pausa, natakasa mioyo, naondoa kila kizuizi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hebu mshangilie Bwana. Haleluya! Shangwe na vigelegele kwa Bwana aliyetuwezesha kuona wiki nyingine. Piga kelele za shangwe kwa Bwana.
Haleluya. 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 Makofi na vigelegele kwa Bwana. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Ni mimi na wewe tu mabalozi wa Yesu. Hey. Ni mimi na wewe tu mabalozi wa Yesu. Oh, tumabalozi, tumabalozi wa siri za Bwana. Tumabalozi, oh, tumabalozi, tumabalozi. Amen. Tukae. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kwa muda nafikiri kama mwezi mmoja au miwili tumekuwa tukiangalia juu ya ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tupo duniani. Usijisifu kwa sababu wewe ni Mkatoliki, kwa sababu wewe ni Mpentekoste, kwa sababu wewe ni Mluteri. Ujisifu kwa sababu upo katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu hakuleta dini. Yesu alileta ufalme wa Mungu. Akasema tubuni kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Bwana asifiwe. Unatubu, ukitubu unaingia kwenye ufalme wa Mungu. Mmetoka kwenye ufalme wa giza, mmeingia ufalme wa nuru, ufalme wa pendo lake Kristo. Kuna falme mbili ambazo zina control mambo hapa duniani. Ukikaa katikati, haupo kwenye giza wala kwenye nuru, utachanganyikiwa, utapelekeshwa sana hapa duniani. Lazima uwe kwenye ufalme mmojawapo. Lazima utake usitake. Ulimwengu wa roho ndio unaotawala. Ulimwengu wa roho ndio unakamata uchumi. Ulimwengu wa roho ndio unaicontrol hii dunia tulio nayo. Kuna mambo yanaendelea rohoni.
Wewe ng'ang'ana hasa na hicho kiduka chako, utoboi usiposhughulikia ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Na sisi kwa hapa Arusha nimesema wiki hili ni wiki la mapinduzi, na nilianza jana. Bwana asifiwe. Tulipiga patrol ya kuangalia hii Arusha ina nini, ni kwa nini wapendwa hawatoki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ilizunguka usiku. Bwana asifiwe. Nikapiga patrol, sijawahi tembea kwa mguu maeneo namna hiyo, lakini nikaona aha, kumbe mambo ndivyo yalivyo. Bwana asifiwe. Fuatilia sana hili somo. Tumeingia kwenye somo linasema mamlaka ya mwamini. Baada ya kujijua sisi ni wafalme, mhubiri anasema nimeona wafalme wanatembea kwa miguu wakati watumwa wamepanda kwenye farasi. Anasema hapana, huu ni ubatili na kujilisha upepo. Lazima wafalme turudi kwenye farasi zetu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tumeelezea juu ya ufalme ambao Yesu aliusema kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Ufalme wa Mungu uko ndani yenu na sisi ni wafalme. Bwana asifiwe. Na sasa kama mfalme, kiongozi mwenye mamlaka ambaye uko hapa duniani, ni lazima ujue mamlaka ulio nayo. Ndilo somo ambalo tunakwenda kulifuatilia sasa. Zoezi ambalo tutakuwa tunalifanya wiki hili ni kwamba unapotoka au unapokuwepo kwenye eneo lako, anza kushughulikia miungu iliyo kwenye eneo lako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Miungu iliyo kwenye eneo lako. Hapa siongei na watu wa Arusha, naongea na watu wa dunia nzima. Kitu kikubwa kinachotesa uchumi wetu tulio nao ni miungu. Ni lazima tumtambulishe Mungu wetu, tumkabidhi. Mungu hafanyi chochote bila binadamu, na shetani hafanyi chochote bila binadamu. Baba zetu, babu zetu, tunajua kama babu ya babu ya babu yako, naamini kila mmoja anajua alikuwa anaabudu mizimu, walikuwa wanaabudu mizimu. Kwa hiyo walipeleka mali zote kwa miungu. Ndio maana unaona wanaoenda kule kuchinja mbuzi, kumwaga mbege, ndio unakuta wanafanikiwa. Kwa sababu nini? Mali zote zimeshikiliwa na miungu. Ndio maana Yesu alipokuja, shetani akamwambia wazi wazi, akamwambia haleluya. Alimwambia, alimzungusha kwa dakika moja tu, akampiga patrol cheki, akaenda Marekani, akaenda wapi, akazunguka, akamwambia vyote hivyo unavyoviona ni vya kwangu, ni vya kwangu. Yesu hakubisha, anasema wewe ukitaka ukae vizuri hapa, piga goti tu, nisujudie, nitakupa kila kitu. Yesu akasema nakulia timing tu, soon utanielewa mimi ni nani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Angelijua asingemsulubisha. Leo tunayo mamlaka, uhalali wa kurudisha vitu ambavyo shetani ameviiba pale Edeni kwa sababu ya Yesu. Alivilipia gharama. Mungu ni Mungu wa haki. Adamu alivitoa kwa haki akampa shetani. Maana unayemwabudu, unayemtii ndiye anayekumiliki. Alipokwenda kinyume na Mungu alipomwagiza, tayari shetani akachukua madaraka, na Yesu alikuja ili kuturejeshea. Bwana asifiwe. Kazi tulio nayo kupitia sisi ni lazima vitu virejeshwe. Bwana asifiwe. Babu zako waliabudu miungu, wakaikabidhi miungu, na sisi tumeamua kumrudia Mungu wa kweli. Ni lazima turudishe na vitu vyetu. Bwana asifiwe. Turejeshe kila kitu, kila kitu. Hiyo ni kazi, ni vita. Ni lazima ujijue wewe ni nani. Ndio maana hili somo limekuja kwako.
Ujue mamlaka ulionayo katika ulimwengu wa roho. Maana sasa watu wamefika wamechanganyikiwa, hawajui wana mamlaka gani. Kwa nini wenzetu tu ndio wao wanafanikiwa? Kwa nini? Nakwambia utajifunza mambo ya ajabu sana. Napenda wewe unayejua kusoma na kuandika, kuanzia sasa uje na daftari na biki. Tuko shule sasa. Mwambie mwenzako tumeingia darasani sasa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima tujue mamlaka ya muamini. Kwanza tunaposema mamlaka ya muamini, yani mtu aliyeokoka, mtu anayemwamini Yesu. Tunapozungumza mamlaka, ni haki ya kutoa amri au kutoa maamuzi au kulazimisha kitu kitii. Mamlaka ni nini? Ni haki ya kutoa amri, maamuzi, kutoa maamuzi kwamba nimeamua hivi, na kulazimisha kitu kitii, kukilazimisha kiende unavyotaka, ndio inaitwa mamlaka. Ili utoe amri lazima uwe na haki. Huwezi kuona dereva anaenda spidi ukasema hamna, hii haiwezekani, ukafanya hivi, utagongwa wewe. Lakini akija trafiki akinyosha tu mkono, unakuta mtu mwenyewe anapita kando. Sio kwa sababu trafiki ana kifua kikubwa, ni kwa sababu amepewa mamlaka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa tumepewa mamlaka, ni lazima tuitumie. Lakini kwa nini unamwambia pepo toka? Bado kiko pale pale, kimekukomalia, kinakuangalia. Ninakwambia achia, unakuta kipo pale pale. Kila siku tunapiga fire hapa, tunalipua. Wengine kila siku ni yule yule anadondoka. Hey. Toka, toka, toka. Kesho unakuta yule yule. Ye. Mwingine nilimwambia hapa, wewe kila siku pepo, bahati ndio anakutesa tu, bahati tu ndio anakutesa. Ni nini? Acha uzembe. Ni lazima tuambiane ukweli. Wewe kile tatizo lako ni lile lile. Mtumishi, shida yangu ni ile ile. Shida yangu ni ile ile. Shida yangu ni ile ile. Ni lazima tufike mahali tufundishe neno. Kukemea kumetosha sasa. Tufundishane akili. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, sio kwa kukosa maombi. Sena sio watu wenye dhambi, watu wangu waliookoka. Kinachowatesa sio kwamba mmetenda dhambi, mmeishi kweli maisha matakatifu, kama kufunga namba 1. Tunaongoza kwa kweli. Ndio maana vitambi vyote hamna hapa. Tunafunga sana, lakini hakuna maarifa kichwani. Watu wanakemea. Hili ni wiki la kuondoa hiki, tunaondoa. Wiki lijalo tunaondoa kingine, lakini ukirudi bado kipo pale pale, kinatufuatilia. Ni lazima sasa tuingie katika hatua nyingine, watu wajue mamlaka walio nayo, watu wajue kwa nini nikisema pepo toka hatoki, kwa nini nakemea bado kitu kiko pale pale, kwa nini tunaombea hili, tunaombea hili, tunaombea hili, lakini bado limening'ang'ania. Vita ni vikali. Kama pepo limerudi lazima lijue. Nikiwa nakemea pepo huwa nauliza, ehe, uliingiaje? Ili kesho mtu akirudi anasema, wewe si nilikutoa jana, umerudije? Ndio maana unakuta kuna masomo ya kufanya upya nafsi yako. Na hayo masomo ni ya muhimu sana. Maana kama wewe unasubiri tu maombi, hujifunzi, lile jamaa litarudi, pepo litaendelea kuja na kurudi, yale matatizo hayaishi. Nataka kanisa lifike mahali tukiomba, tukisema pepo toka, watu wanatuangalia kwenye macho, maana si ni wale wale.
Hakuna hata pepo moja linaondoka. Kwa sababu gani? Yameondoka yote. Tunabaki kumwabudu Mungu na kumsifu. Hey! Tunabakia rimo sokopo. Kule unasikia tata sio pepo. Sasa hivi hata mtu akinena kwa lugha watu wanamzunguka, wameshambeba wanampeleka kwenye room kule. Nini kumbe ananena? Maana mapepo yamejaa zaidi kanisani kuliko Roho Mtakatifu. No, hii sio sahihi. Lazima twende Roho Mtakatifu ajae ndani ya kanisa. Haleluya! Haleluya! Tumechoka na makelele ya mapepo. Sasa tunataka kelele za Roho Mtakatifu. Tunataka unabii utokee kona ile. Ribototo mwingine anasema jamani, Yesu amekaribia kurudi, huku kanisa kaeni tayari. Pale katikati mtu anasimama, tulia tulia, kuna ujumbe kutoka kwa Bwana. Hili ndilo kanisa ambalo Yesu analitaka na ndilo atakalokuja kulinyakua. Bwana asifiwe! Bwana asifiwe! Lazima tujue mamlaka tuliyo nayo, haki ya kutoa amri kwa mtu aliyeamini, aliyeokoka, kutoa maamuzi kwamba kuanzia sasa ndani ya nyumba hii sitaki ujinga huu ufanyike. Bwana asifiwe. Mamlaka ni kulazimisha kitu kitii. Bwana asifiwe. Kukilazimisha kitii. Usifikiri shetani anaondoka kusema naondoka sasa kwa kuwa umeokoka. Lazima umwamrishe na atii. Sasa hii amri utaitoaje? Utaitoaje kama una mamlaka? Kuna tofauti kati ya nguvu na mamlaka. Nguvu, wakati wanafunzi Yesu anaondoka akasema nanyi mtapokea nguvu. Matendo ya Mitume 1:8. Nanyi mtapokea nguvu akija Roho Mtakatifu. Ni kweli tumepokea nguvu. Umejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Unanena kwa lugha. Mtapokea nguvu. Nguvu inaweza ikawepo, lakini kama huna mamlaka, nguvu haiwezi kufanya chochote. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana cha kuwa nguvu na mamlaka viende pamoja. Sasa kitu ambacho tutadili nacho sasa ni juu ya mamlaka. Bwana asifiwe. Ukisoma Luka 10:17 jinsi ambavyo tumepewa hayo mamlaka. Luka 10:17. Manabii feki hawapendi haya masomo. Watataka waendee wakutamkie. Watataka waendee kwa matatizo yao. Ndio maana akikuona anasema naliona limzimu la babu yako linakuja. Tuma 100,000 litaondoka. Unatetemeka usiku kucha. Laiti ungejua mamlaka ulio nayo, singefanya ujinga huu. Luka 10:17 anasema ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akamwambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme, amepigwa chini. Anasema, tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Hapa ametoa vitu viwili. Anaposema amri ni mamlaka. Amri, kumbuka tafsiri ya mamlaka nimesema ni haki ya kutoa amri. Bwana asifiwe. Alafu nikasema ni haki ya kutoa maamuzi au kukilazimisha kitu kitii. Sasa hapa anaposema tazama nimewapa amri, kwa namna nyingine anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Nyoka na nge ni ushetani wote, wawe mizimu, viwe vibwengo, iwe majini, iwe makata. Sasa nyoka ndio Lucifer mwenyewe, na hivi vinge ni vipepo vyake vyote vya aina zote.
Mungu anasema nimewapa mamlaka, nimewapa amri ya kuamrisha hivyo vitu vinyamaze. Alafu sikuwapa amri tu bila nguvu. Kinachotufanya tumtii polisi ni nguvu iliyo nyuma yake, ni nguvu iliyo nyuma yake. Ukimchokoza yeye, umeichokoza serikali, cha moto utakiona. Na mtu atakaye kuchokoza wewe, ameichokoza mbingu. Haleluya, haleluya! Ndio maana nilitaka nikutambulishe who are you, wewe ni nani hapa duniani. Siseme kama Gideoni, oh, mimi ni maskini kuliko wote, ni wa chini sana, ni mfagiaji tu hapa kanisani. Ni wewe jua mbingu inakutambuaje. Haijalishi ukoo wako wanakujua ni nani, lakini ulimwengu wa roho lazima ujijue wewe ni nani katika ulimwengu wa roho, na unachokitamka utakitamka kwa nidhamu. Anasema na nguvu. Unaona hivi vitu vinaenda sambamba. Anasema na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Hakuna kitu, yaani nguvu zote zote zimekamatwa. Sasa ndio tutaelewa tumekosea wapi. Kwa nini kila kitu kiko wazi mbele yetu? Shida ni nini ya kila siku kukurupishana na wachawi, kila siku kufukuzana na mapepo? Yaani ukisharudi nyumbani, mwingine anasikiliza anasema, inaonekana hili kanisa lina wachawi wengi sana. Ana tangu saa ngapi? Ni wachawi tu, wachawi tu, wachawi tu. Sasa wasikilize waseme, hili kanisa kuna nguvu nyingi sana za Mungu. Haleluya! Na nakwambia imeanza hiyo. Ngoja nikupe ushuhuda. Nilikwambia habari za mtu aliyekurupushwa kutoka kwenye baa jirani yetu. Bahati nzuri alinitembelea, akanijia pale ofisini akasema, mtumishi, nilifika nikaagiza leta moja moto moja baridi, vikaletwa vitu vyote mezani. Niliposikia watu wanaimba, niliposikia watu wanamtukuza Bwana, niliposikia watu wanasifu, nikasikia sauti. Sauti inaniambia, je, ni halali wewe kunywa bia hapa wakati watu wanamwabudu Mungu? Ah, haleluya! Akamwambia mhudumu, mzigo wako huu. Mhudumu akamwambia nini? Akamwambia hapana, siwezi nikanywa bia wakati pambio zinaimbwa, wakati watu wanamsifu Mungu. Oh my God. Mungu ni mwaminifu, nakwambia watakuja. Akaacha bia pale na kila kitu. Akasema nikaona huku viti vya nyuma sivyo, nitachoma ndani. Akasema nikaingia mpaka kanisani, nikasikiliza ibada na sikurudia zile bia zangu, nikarudi nyumbani. Haleluya. Alipokwenda akamsimulia rafiki yake. Rafiki yake ndio alikuja akaniambia, mtumishi, kuna rafiki yangu, yani ni mtu wa kilauli sana, lakini ameniambia habari za kutoka kanisa hili. Nikasema hapana, hiyo sio kawaida, lazima nikaione hii kanisa ikoje. Haleluya. Naye alipokuja moto ukapita. Kumbe ni mtumishi wa Mungu, ila amekamatwa na shetani. Wakasema huyu nyota yake tumetaka kuichukua tumeshindwa, lakini tumeamua kuichukua nafsi yake. Kwa hiyo nyota inaleta hela, anapata sana pesa, ni mfanyabiashara mzuri sana, lakini pesa zake zinaliwa na wanawake na pombe, na wanawake na pombe. Kumbe kuna watumishi wa Mungu huko, nafsi zao zimekamatwa, hawajakaa sawa. Wakaja na baba yao. Baba yao ni mtu mmoja maarufu sana hapa. Nikaona mzee wa watu anakuja, anasema kilichowatokea watoto wangu ndio kimenileta. Haleluya. Nasema wataletana. Cha msingi tujue mamlaka tulio nayo, tujue Mungu ametupa mamlaka gani. Ndio maana huu mtaa sasa hivi nimeanza kuita ni mtaa wa watakatifu. Haleluya, haleluya. Nakwambia kuna baa zitakosa watu, zitakuwa ni eneo la maombi ya ushauri na maombezi. Haleluya.
Kanisa likijua mamlaka liliyo nayo. Kwa kawaida kanisa likikaa mahali watu wanaanza kuhama wenyewe, watahama wenyewe, tutapanuka kushoto na kulia, kwa sababu tumejua mamlaka tuliyo nayo sio mamlaka ya mchezo. Bwana asifiwe. Haya mambo Yesu anawaambia, nilimuona shetani amepigwa chini kama umeme, alafu nimewapa mamlaka. Bwana asifiwe. Sasa ni nini kinachotutesa? Tukiangalia Hosea 4:6 anasema watu wangu sio watenda dhambi, ni wapendwa. Kinachowaangamiza ni kukosa maarifa. Ukisoma Yohana 8:32 anasema mtaijua kweli na hiyo kweli itaweka huru. Nasema sio maombi yatakayokuweka huru, ni kweli. Tutakuombea, pepo watapiga kelele, wataongea yote. Ukirudi nyumbani watarudi vile vile. Lakini mpaka utakapojua kweli ndipo utawekwa huru. Wengi hawafunguliwi kwa sababu wameikosa kweli ya Mungu. Kinachokufanya uendelee kufungwa ni kwa sababu ya kuikosa kweli. Na Mungu anakuletea kweli. Zingine kweli zinakuja kwa njia ya ndoto, lakini kwa sababu hujui, unaamka unashindwa cha kufanya. Kweli Mungu anakufunulia kwa namna mbalimbali, lakini wewe unasubiri, huyu naye anahubiri muda mrefu, siache tuombe. Ndugu, ninachokueleza ndicho kitakufungua, ndicho kitamfanya shetani asiendelee kukutesa. Wengi wanataka maombi, lakini kuokoka hawataki, kuacha tabia mbaya hawataki, tabia zao ni zile zile. Huko sio kuokoka. Kuokoka ni kutubu, ni kugeuka, kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Huko ndio kuokoka. Maana atubu maana yake ni nyuma geuka, mbele tembea. Nilikuwa ninaendelea na uzinzi, ninaacha, ninaanza kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Nilikuwa ninakunywa pombe, ninaacha, naanza kumtafuta Mungu wa kweli. Kuacha vitu ndio maana ya kutubu. Sio kila wiki unaenda kwenye kitubio au unasema sisi wakosefu. Hakuna hiyo, sisi watakatifu. Haleluya, haleluya! Acha lugha za kishetani, sisi wakosefu. Sasa unafanya nini kanisani? Kama wewe ni mkosefu, nenda kakose kule. Mtakatifu azidi kujitakasa sana, mchafu azidi kuchafuka. Ndio Biblia inatuambia. Sasa wakosefu mnatafuta nini kanisani? Sisi tumekuja tujitakase. Bwana asifiwe. Tumekuja tutakaswe. Watakatifu walioko duniani ndio wanaopendezwa na Mungu. Sio eti mpaka ufe ndio watakatifu, uitwe mtakatifu. Hapa hapa duniani tutaitwa watakatifu. Bwana asifiwe. Na Baba yetu ni mtakatifu, tutakuwa watakatifu kama yeye. Inawezekana kuokoka duniani. Kuna watu wanasema eti kuokoka ni mpaka mbinguni, hii dunia imejaa majaribu. Nakwambia ndio maana alikuja ili kututenga na giza. Tumekuja, tuna uwezo, Bwana asifiwe, wa kuishi maisha matakatifu. Soma katika kitabu cha Efeso 1:16 mpaka 20. Hili somo la mamlaka ukitaka ulienjoy vizuri, usome kitabu chote cha Waefeso, kitabu cha makomando. Bwana asifiwe. Soma kitabu cha Waefeso chote, utakutana na mambo mazuri sana sana. Wakati tunaendelea na mamlaka ya mwamini, tuangalie sana kitabu hiki cha Waefeso. Ni kitabu cha makomando. Utajua unapigana na nani, utajua una mamlaka gani, utajua wewe ni nani katika ulimwengu. Tukisoma Waefeso 1 mstari wa 16 anasema hivi. Safi sana lao. Uwe unaendelea kukaa. Yaani unapopiga hako kamuziki naona upako unashuka. Haleluya. Siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri na utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio. Haleluya. Sema tuaminio. Jinsi ulivyo kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao vita. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa. Sema mimi ni kanisa. Ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Kama kuna kitu aliomba Paulo, kama kuna kitu aliwaombea watu wa Efeso, kama kuna kitu alikiomba kwa ajili ya kanisa, ni kwamba macho yetu yatiwe nuru, tujue mamlaka tulio nayo, tujue vitu ambavyo Mungu ametukirimia. Ukisoma Waefeso 3:14 anasema, kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa, awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani, utu wa ndani, utu wa ndani. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Bwana asifiwe. Kama kuna kitu tunampigia Baba magoti, ni Mungu akujulishe mamlaka ulio nayo na ni wapi umepoteza mamlaka yako. Kwa nini vitu unavyoamuru vinakuangalia usoni? Unatoa maamuzi, unasema mwaka huu usiishe, hii nyumba nitoke, unakuta bado pagala linakuangalia usoni. Unavilazimisha vitu havitaki kutii. Ni kwa sababu mamlaka yako imechukuliwa, mamlaka yako imeibiwa. Tusimame kwa miguu yetu, twende mbele za Bwana, twende mbele za Bwana, tuseme Mungu, Mungu, ni wapi ambapo mamlaka yangu imechukuliwa? Na nakwambia Mungu ni mwaminifu unapomuomba sawa sawa. Lakini kama unaendelea tu kutoa amri tu, nenda nenda, kinakuangalia nenda nenda, baada ya kujioji, hivi kwa nini hiki kitu nakemea hakiondoki? Kwa nini najaribu kufanya hiki na hiki? Huyu adui ana ujasiri gani? Kuna sababu nyingi sana zinazosababisha mamlaka yako isionekane. Ziko nyingi, kila mtu anazo tofauti. Wengi wamefikiri tu ni kwa sababu hii na hii, lakini ziko namna nyingi, na Mungu atakuonyesha. Hili pepo nalolikemea lina uhalali, walilitolea sadaka. Omba rehema. Na ninaomba rehema kwa ajili ya kitu gani? Mamlaka yetu imepotea. Tunang'ang'ana, tafuta tafuta, jamani, hii ardhi ilishatolewa kwa miungu, unang'ang'ana nini? Ndio maana Gideon akamwambia, kabla hujaenda kupambana na hao watu, kabomoe madhabahu ya baba yako kwanza. Wengine madhabahu za baba zao zina nguvu, zimeshika familia. Ndio maana ukikurupuka tu unatoa sadaka, ndio unapigwa mara saba zaidi. Ungetulia, ungesema Baba, ni nini kinanisababisha nikose mamlaka katika eneo hili? Oh. Twende tumwambie Yesu ametupa kweli mamlaka na nguvu.
Oh,
Semetenikolobukus.
yeah.
Huu ni utangulizi tu. Kuna mambo mengi ambayo tutakwenda kujifunza.
Yesu.
Leo tunaenda mbele za Bwana.
Oh,
Mwambie nataka mamlaka
Yesu.
ulionipa nitumie.
Oh,
Yes Lord.
Yesu.
Yesu. Bwana Yesu. Oh, Yesu. Oh, Bwana Yesu. Oh, Yesu. Oh, come on, Yesu. Mimi siwezi jambo lolote bila wewe, Bwana Yesu. Mimi siwezi neno lolote bila wewe, Bwana Yesu. Oh, Yesu. Bwana Yesu. Oh, Yesu. Oh, Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu.
Yes.
Oh, Bwana Yesu.
Yes.
Oh,
Tene kidogo santa dabo. Nenda mbele za Bwana.
Yesu.
Mwambie Bwana, mamlaka yangu imeenda wapi? Ni wapi nilipoibiwa mamlaka yangu?
Yesu.
Nguvu iko ndani, lakini nimekosa mamlaka. Kweli nanena kwa lugha, lakini nimekosa mamlaka. Kwa nini adui bado amenishikilia? Yesu ulipotokea mbele ya pepo, walisema tunakujua wewe ni nani. Orobo sakatana manu. Elelelo. Nasema Roho Mtakatifu uliye naye hajapungua nguvu. Shida ni mamlaka imeibiwa, mamlaka imechukuliwa. Authority lebesinderobos wamekuwahi, umebaki tu kutamka tu matamko hayana matokeo, maana huna mamlaka. Robosenderebes. Kanisa, tuende mbele za Bwana, turudishiwe mamlaka yetu, turudishiwe mamlaka yetu. Imetosha kukemea vitu havitoki, kutamka vitu viko pale pale. Lazima mamlaka ya mwamini irudi, lazima mamlaka irudi kanisani, lazima mamlaka robosata neremenderobosatенende inarabokotenekika mozanda etenemenderobosetenikobo lomondorobosakatana tenemondorobosekia. Wana wa Skewa wakaambiwa, Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, wewe ni nani? Wewe ni nani? Hilo.
Ndilo swali mizimu inakuuliza, wewe ni nani? Kwa sababu hauna mamlaka, hauna mamlaka. Ndio maana wanakuuliza wewe ni nani, wanakupiga. Miungu haioni mamlaka juu yako. Repetenisapata tonomokolobosa denemekita nondo otonomokolobosete tereweza. Nimewapa mamlaka, nimewapa mamlaka. Hakuna joka atakayefurukuta kwenye maisha yako. Umepewa mamlaka, hakuna nge atakayotesa watoto wako. Nasema tumepewa mamlaka. Mamlaka yetu iko wapi? Leo wote inarabasakalaba. Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, iondoe, iondoe chochote kinachozuia mamlaka ulio nayo, chochote kinachoondoa madaraka yako, chochote kilichoondoa mamlaka yako kwenye kinywa chako. Repe tete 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 tele robo kota naka ta robo saa. Inawezekana ni watu unaokaa nao. Isaya alishindwa kwenda kuhubiri maana amejichanganya, anakaa na watu wachafu, midomo yake imechafuka. Sijui ni nani amekuondolea madaraka. Mamlaka yako imeondoka kwa sababu ya dhambi. Mamlaka imeondoka kwa sababu ya makafara waliotoa mababu zako. Erebesito repetenikata. Tunarejesha mamlaka yetu, tunarejesha mamlaka yetu, tunarejesha mamlaka yetu. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Tumia damu ya Yesu kurudisha mamlaka yako, tumia damu ya Yesu kurudisha mamlaka yako. Alikufa Kalvari ili turejeshewe, alikufa Kalvari ili turudishiwe. Retetetetetete ropokose lapakarabasata. Alipomaliza kazi akasema, nimepewa mamlaka, nimepewa mamlaka, nimepewa mamlaka. Vile vitu shetani alivyokuwa anasema lazima upige goti, nasema Yesu anasema nimepewa mamlaka, nimepewa mamlaka. Hayo mamlaka hakwenda nayo mbinguni, ametupa leo, ametupa leo, ametupa kanisa. Tumia damu ya Yesu kuondoa kinachokuzuia kutumia mamlaka. Tumia damu ya Yesu kuondoa kinachokuzuia. Rapapapapapa tonomokosereta. Wengine ni miguu yao imechukuliwa kichawi, hawana mamlaka ya kumiliki, hawana mamlaka odololosata ya kukaa na pesa. Pesa zinakuja zinatawanyika, wamechukua mamlaka yako, wamechukua mamlaka yako. Repeteniza, hii ni saa ya kurejesha mamlaka ya kanisa. Wale waliopindua ulimwengu wamefika mpaka huko. Ni lazima turudishe mamlaka tulio nayo, lazima turudishe. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, kwa kukosa maarifa. Hawana maarifa juu ya mamlaka walio nayo, hawana maarifa, wanabembelezana na shetani. Repetinisa, imefika saa, imefika saa kanisa lijue lina mamlaka gani, lina mamlaka gani. Ripa sapa tonoze rikrobokota. Nataka mamlaka yangu iliyoibiwa, nataka mamlaka yangu iliyochukuliwa, nataka mamlaka yangu iliyochukuliwa. Wengine vitovu vyao vimewekwa mahali fulani, mamlaka yake haipo tena, anajaribu kufanya mambo, ameshikiliwa. Sema leo damu ya Yesu ipite, itoe. Natoka huko walikoniweka, natoka huko walikonifukia. Rapa masano denemekisakata ropotenikata. Umeijua kweli, kweli itakuweka huru. Hey, kweli.
Itakuweka huru. Nasema kweli itakuweka huru. Umeombewa sana, mwambie Mungu, nipe kweli, nipe ukweli. Kwa nini watoto hawa wamekuwa hivi? Nipe ukweli, niko tayari. Uwe unaumiza, uwe unaumiza, niko tayari kuupokea, niko tayari kutubu, nigeuke, nigeuke. Rebe sirabata norabosata. Ni kweli itakayotupa uhuru, ni kweli itakayotuweka huru, ni kweli. Nipe ukweli. Kwa nini uchumi wangu haongezeki? Wamekudanganya, wamekudanganya. Leo nenda mbele za Bwana. Roho wa kweli atakupa ukweli, Roho wa kweli atakupa ukweli, atakwambia tatizo ni hili, tatizo ni hili. Hawakuambii matatizo yako, hawakuambii udhaifu wako. Ndio maana mamlaka yako imezidi kushikiliwa na adui. Mtaijua kweli na hiyo kweli itawapa huru. Yemetanaza zopromotonoko ondrobosatata amakakakakaka. Hilo giza liondoke kwenye fahamu zako, hilo giza liondoke kwenye fahamu zako, hilo giza liondoke kwenye fahamu zako. Jua kweli, jua kweli, neno lako ni kweli. Kuna neno Mungu atakupa litakutoa kwenye hayo maisha. Kuna neno Mungu atakupa litakupa mamlaka ya kupiga upepo. Nasema kuna neno, kuna neno. Neno lako ndiyo kweli, neno lako ndiyo kweli, neno lako ndiyo kweli. Repetete nisa zopokote nika zapapapa na sapakodo endereza zapata nokotonoza zikitie na watoa waliofungwa na adui, na watoa waliowekwa gerezani, na watoa waliokamatwa na vifungo vya adui. Wanashindwa kutumia mamlaka, wamekemea kweli lakini hawana mamlaka. Repeta donomokoseri rikapa rapaposa zemeta tonomokora rakapasa tonomosisi zemendo otonomokorobota tenemekika ramatenesa robokotenikata rivosototo. Tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka nange rimonoza zepelemendorobota ribokotenika. Asante Jehova, asante Shaddai, asante Bwana wa mabwana kwa sababu ya Kalvari. Rimondorobosakata loboto nomondorobosekita ribokosakata etenemesende. Mamlaka ya kulitumia jina la Yesu, mamlaka ya kukemea vitu vikatii, mamlaka, mamlaka juu ya pepo wabaya, mamlaka, mamlaka. Sema narejesha mamlaka yangu, narejesha mamlaka yangu. Ropo sata, najijua sasa ni nani. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Repetenika, wametumia mafuta badala ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Wametegemea vitu, wametegemea watu. Repeteni saa, wametegemea watamkiwe maneno badala ya kumsubiri Mungu awaambie juu ya mambo yao. Roposa, mamlaka imeibiwa, mamlaka imeibiwa, mamlaka imeibiwa kwa kukosa maarifa. Mwambie Mungu, nataka maarifa, nataka ufahamu. Yes. Oh, yeah.
Yesu.
Jesus. Oh, yes. Yeah.
Yesu.
Jesus. Hallelujah. Ndorobosakatade.
Yesu.
Yes.
Oh, Yesu. Yesu.
Yes.
Bwana Yesu. Yesu.
Yes.
Bwana Yesu.
Hallelujah. Wanaotaka kuwa waamini, wanaomwamini Yesu, Sema Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu, Namkataa shetani na mambo yake yote.
Bwana Yesu, nakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu. Namkataa shetani na mambo yake yote.
Kuanzia leo ninakuamini wewe, ninapokea mamlaka ulionipa, namkataa shetani na mambo yake yote.
Kuanzia leo nakuamini wewe, namkataa shetani na mambo yake yote.
Amen. Shangilie Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naomba neema kwa watoto wako wanapokutolea sadaka zao. Naomba Mungu bariki, bariki matoleo yao. Bariki Bwana kila mmoja aliyekuja mahali hapa. Ee Mungu, mfunulie kila mmoja kwa nini hana mamlaka kwenye eneo lake. Wengine wataona wamevuliwa viatu wanatembea peko. Wengine wataona wamepakwa mavi. Wengine wataona wamerudishwa kijijini. Yote hayo ni ishara ya kukuonyesha kwamba adui ameshikilia mamlaka yako. Iko damu inayonena mema, itarejesha mamlaka yako tena, itarejesha haki zako za ndoa tena, itarejesha uhalali wako wa kukamata mabilioni ya pesa. Nasema kuna watu wameshikilia mamlaka yako, ni wakati sasa wa kurejesha, na Mungu anakwenda kumfunulia kila mmoja, na Mungu atakapokuonyesha, hilo ndilo hitaji lako namba moja. Asante Bwana wa mabwana, tangulie kila mmoja kwa utukufu wako Bwana, funike na utukufu wako Bwana, akapokee baraka zake katika jina la Yesu, amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. Atawale, atawale, mwachie
Mwachie Yesu, atawale, atawale,
huduma ya mtu mmoja mmoja.
Atawale tu, mwachie Yesu, atawale, atawale, atawale tu, mwachie Yesu, atawale,
Mwachie